Ni wakati mwingine tena ndani ya Ayo TV na millardayo.com. Hapa ni Mtoni Kijichi jijini Dar es Salaam, nyumbani kwa marehemu Gift Mushi ambaye amepigwa risasi Julai 17 na mtu aliyefahamika kwa jina la Alex Koroso maarufu kama Simba, ambapo na yeye aliweza kujipiga risasi na kupoteza maisha. Tumefika hapa na tumezungumza na mzazi ama mlezi wa Gift na ametueleza mara ya mwisho ilikuwa ni kitu gani alichozungumza yeye na Gift, lakini hata taarifa ya kifo chake alipata vipi. Ungana nasi, naitwa Mika Ndaba, mwenzangu ni James TZA.
Naitwa Fedilia Mushi. Gift ni mtoto wangu, mtoto wa marehemu dada yangu. Ila mimi ni mlezi wake tangu akiwa na miaka 9. Kwa kiujumla ni mtoto wangu. Asante.
Naam, pengine mama mlezi wa Gift ambaye kwa sasa ni marehemu, tueleze tangu tukio ambalo limetokea, kuna chochote ambacho mmekipata ama msaada wote?
Hapana, hatujapata msaada wowote. Hatujapata msaada wowote zaidi hata ile wale wa wenye ndugu muuaji, hata mmoja hajawahi kufika hapa hata kutujulia au hata kutoa faraja tu ya pole. Hatujaona kitu kama hicho. Mimi yani bado sijajua kiujumla nafanya nini, lakini mimi nimemwachia Mungu. Nimemwachia Mungu.
Poleni sana. Na pengine wakati ukiishi na Gift hapa alikwambia yeye ana ndoto gani zaidi?
Mwanangu alikuwa na ndoto nyingi sana. Neno lake kubwa alikuwa ananiambia, mama, unavyopambana na unapambana kwa ajili yetu sisi. Mama wewe ni mpambana. Na mimi mara nyingi nilikuwa nikikaa na Gift na msihi sana, usikate tamaa. Maisha yetu ni magumu lakini usikate tamaa.
Alibahatika pengine kuwa na mtoto ama familia?
Hatuna hizo taarifa, hajawahi kuniambia Gift.
Na mara ya mwisho wakati anaondoka hapa nyumbani, pengine ulizungumza naye ama kabla ya tukio?
Na Gift nimeongea naye kabla ya siku ya tukio, siku 2 kabla. Tuliongea tu ya maisha. Alipiga simu kwa kutumia namba ya rafiki yake. Tukaongea kifamilia. Zaidi huwa anapenda kuniuzia hali kwa sababu na matatizo ya pressure.
Taarifa za kifo cha Gift ulizipata kutoka kwa nani?
Nilipigiwa simu na mtoto wa kakaangu ambaye wako wote kule wanakofanyia, wanakohangaikia maisha, kutafuta maisha. Alinipigia akaniambia auntie, aliniambia auntie shikamoo, nikamwambia marahaba, hujambo sijambo. Akaniambia mama, auntie, auntie, anaongea, mbona unaongea kwa kupaniki, auntie, auntie, mwanao kapigwa risasi. Amepigwa risasi. Gift amepigwa risasi. Amrudia tena kwa kosa gani amepigwa risasi? Akaambia auntie, kwa nahisi alikuwa kwenye zile hakuweza kuongea. Kilichofanya ni kukaa nikaingia ndani kwa sababu muda huo nilirudi nyumbani, nilikuwa naelekea kwenye ofisi zangu, lakini nilirudia njiani baada ya kujisikia tu vibaya. Narudi naingia tu ndani ndo napigiwa simu. Kwa nilichokifanya mimi kwanza nilivyopokea simu yake nilibidi nimpigie alivyokata. Nikamwambia unasemaje Edi, kuna nini? Akasema auntie subiri kwanza, Gift amepigwa risasi hapa na muuaji amejiua. Nikamwambia Gift ana hali gani? Je, mwanangu yu mzima? Akasema yuko mzima auntie. Kwa hiyo baada hapo hatukuweza kuwasiliana tena mpaka walipomfikisha Palestina. Alipofika Palestina akanipigia. Nikampigia mjomba wake na Gift alikuwa Dodoma. Nikampa hizo taarifa. Nikamwambia kwa sababu kuna wajomba wengine wapo lakini simu zao zikawa hazipatikani. Nikampigia mdogo wangu akapatikana. Nikamwambia kuna taarifa nimepewa, Gift kapigwa risasi. Akasema kwa nini dada, kuna nini? Nikamwambia sijaelewa. Nikamwambia naelekea, nataka nijiandae hapa niweze kwenda Palestina. Lakini mtoto wangu bado yuko hai ila muuaji amejishuti amekufa. Akasema basi dada, endelea kufuatilia. Nikampigia dadangu, nikamueleza, akaniambia tatizo ni nini? Nikamueleza hivyo hivyo, nikamwambia lakini niko hapa nataka nijiandae kwenda Palestina. Sikuchukua muda sikuweza hata kujiandaa kutoka, nilirudi kwenye kiti nikakaa tena. Nikamuomba Mungu.
Nikamwomba Mungu wangu aweze kusimama mtoto wangu kumuokoa. Kwa baada ya muda tena ndo napigiwa simu na kakaangu, tushajiandaa hapo, tushaondoka na majirani, tunaelekea Palestina. Mdogo wangu ndo anampigia dada, samahani, kuna taarifa ya Gift kwamba amefariki.
Lorenza.
Asante.
Kwa mtu asimfahamu Gift ni alikuwa mtu wa namna gani pengine?
Gift alikuwa ni mtu mcheshi. Mwanangu alikuwa ni mtu wa matani sana. Nilizoea kumuita hata mtani wangu. Wapo hata wafanyakazi ofisini walikuwa wanampenda, akiwepo ofisini akifika. Alikuwa ni mtu ambaye akiwa nacho hawi mchoyo. Hawi mchoyo mtoto wangu. Nina tatizo nikimwambia Gift, mwepesi sana. Mwepesi mno kusaidia. Nahisi na hicho ndo kimemponza.
Lorenza.
Mtoto wangu kimemponza huruma yake kwenda kumuondoa mtu adui, kumbe adui ndo anamaliza yule. Asante.